Teknolojia na ubunifu ni kitu muhimu sana katika ujenzi wowote ule. Basi nikuambie jengo hili kwa ajili ya kuabudia daima unaoliona lililosanifiwa na kampuni ya Epitome Architects Limited ya Dar es Salaam, na limetumia teknolojia mpya mbadala na madhubuti ya ujenzi ya Mega Panels. Mega Panels ni teknolojia mpya na mbadala ya ujenzi wa majengo mbalimbali hapa nchini. Teknolojia hii inafanya kazi ya ujenzi wa majengo kuwa haraka, imara na wa gharama nafuu. Teknolojia hii imehusika kujenga jengo kwa ajili ya kuabudia daima la Kanisa Katoliki Parokia ya Mtakatifu Kizito Kilongawima, Kunduchi jijini Dar es Salaam. Huu ni ujenzi ambao unatumia maboya ya kitaalamu inaitwa Expanded Polystyrene EPS yaliyounganishwa na vyuma vidogo vidogo, na maajabu ya teknolojia hii ya ujenzi huzuia joto la nje kupenya ndani. Ujenzi wa jengo lililosanifiwa kama hivi ungekuwa na changamoto katika kulijenga. Basi mwakilishi wa Mega Panels Jonathan Kibona anaeleza kwa nini kampuni ya Epitome Architects Limited, ambao ni wasanifu wa jengo hili kwa ajili ya kuabudia daima na parokia ya Mtakatifu Kizito, iliamua kutumia teknolojia hii ya ujenzi.
Kwanza kabisa nashukuru sana parokia ya St. Kizito ambayo iko Kilongawima Africana kwa kutuamini kufanya mradi huu ambao ni muhimu sana kwa sababu tunajenga nyumba ya ibada. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini najua kamati imetuchagua sisi kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza kabisa ni material ambayo tunaitumia ya Mega Panel ni nyepesi, ni lightweight ukompare kwa teknolojia nyingine. Jengo la aina hii ingekuwa ni shida sana kutumia material ambayo itakuwa ni nzito. Lakini sababu ya pili ambayo imefanya tutumie teknolojia yetu ni fast construction. Mradi unaenda haraka zaidi kwa sababu ukitumia material nzito na vyuma na nondo na vitu vingine, ina maana mradi ungechukua muda mrefu zaidi. Lakini la tatu ni insulation. Material yetu sina insulation kwamba ina majoto na koli ingi ndani. Kwa hiyo panapokuwa kipindi cha joto kali, jengo hili joto litakuwa liingie ndani jingi kama mtu angetumia teknolojia nyingine mbadala ambayo sio Mega Panel. Lakini kingine ni monolithic. Monolithic ina maana jengo lote hili unavyoliona ni kama jengo moja. Kwa hiyo ina maana patakuwa hamna vitu kama cracks, lakini durability ya jengo hili itakuwa ni kubwa zaidi ukicompare to majengo ya teknolojia nyingine. Na la mwisho kabisa ni kwamba material yetu inafanya mradi uwe cost effective. Kwa jengo la aina hii ungelinganisha na majengo ya kutumia concrete reinforcement, pale kuna zege jingi na nondo nyingi, mwisho wa siku gharama ingekuwa ni juu zaidi. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia hii mradi huu umekuwa more cost effective tungelinganisha na miradi ya aina nyingine. Na tunajenga majengo ya aina tofauti tofauti. Hili ni mfano tu, tunajenga residential houses, tunajenga commercial complexes na nyingine. Na tumekuwepo tukifanya biashara ya aina hii kwa zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Na sisi tunafanya kazi si tu na taasisi za kanisa, tunafanya kazi na taasisi za binafsi, lakini pia mashirika ya serikali na mtu mwingine yote ambaye anataka kufanya ujenzi. Sisi ni kampuni ambayo inaaminika kujenga nyumba imara kwa bei nafuu.
Baba Askofu Mkuu sasa anakwenda kukata utepe na nitawaalika wote kushangilia tukio hilo. 1, 2, 3. Baba Askofu Mkuu sasa anaelekea kwenye pamoja askofu msaidizi na mapadre kwenye kibao cha jiwe la kumbukumbu.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa mema sisi wanao pasipo tu, kwa upendo mkubwa uliowajalia wanaparokia na wafadhili wetu, kwa majitoleo yao ya hali na mali. Leo tunakuomba upende kulibariki kanisa hili la kuabudia Ekaristi Takatifu, groto hili la Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu. Tunaomba baraka yako iwe juu ya wote watakao kukimbilia na kukuomba mahitaji yao mbalimbali waingiapo katika nyumba hii takatifu. Utuzidishie moyo wa shukrani na majitoleo katika kazi zetu, na kwa namna ya pekee kazi ya uenezaji wa Injili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen. Baba Askofu Mkuu anakwenda kufungua kibao Jiwe la msingi na kubariki. Maneno haya yameandikwa kanisa hili dogo lenye sehemu tatu: kuabudu Ekaristi kwa Mama Bikira na Maria na ibada kwa Mtakatifu Yosefu. Na sasa anafungua kanisa na kuingia ndani. Mapadre, baba askofu msaidizi, viongozi, kamati tendaji, parokia, mjenzi na mchora michoro, waandishi wa habari wanakuwa sehemu ya wale watakaoingia kanisani.